Naam, asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa, na moja kwa moja nikukaribishe katika taarifa ya habari katika habari za kitaifa, kimataifa, michezo pamoja na burudani. Lakini katika upande wa kitaifa utakuwa nami Lulu Ghali, lakini katika upande wa kimataifa tutakuwa na Filipina Ndwata akituhabarisha zaidi. Lakini katika upande wa michezo na burudani tutakuwa na Witness Ngalawa akitupasha zaidi katika upande huo. Lakini kwa wakati huu mimi nawe nikwambie karibu sana. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema tayari serikali imeanza utafiti wa kina wa kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi ambao utajumuisha sekta ndogo ndogo kwa upana zaidi. Dr. Philip Mpango amesema hayo wakati wa sherehe za maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani ambapo kitaifa yamefanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Taarifa zaidi na Filipina Ndwata anatujuza zaidi.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango akiwa katika sherehe hizo amesema Rais Samia Suluhu Hassan ametoa salamu kwa wafanyakazi wote kwamba kama hali ya kiuchumi ikiendelea kuwa kama ilivyo, siku chache zijazo atasema jambo kuhusu nyongeza ya mishahara. Huku akitoa wito kwa wajumbe wa bodi kutoka Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kusaidia unafuu wa mishahara kwa wafanyakazi hasa wa sekta binafsi. Huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema siku ya wafanyakazi inatoa fursa kwa wafanyakazi wote duniani kuweka mipango kwa ajili ya mwaka unaofuata, na ndiyo maana inafanyika kipindi ambacho nchi nyingi duniani zinakuwa katika maandalizi ya bajeti. Naye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ameweka bayana namna ambavyo kikundi cha vijana wanaojiita Wadudu kuwa brand ambassador kushirikiana kulinda mkoa huo.
Hii kwetu ni muhimu sana na inatukumbusha wajibu wetu wafanyakazi wa kujadiliana kwa pamoja kupitia changamoto zetu, mafanikio yetu na hasa katika kuweka mpango wa utendaji wetu wa kazi na pia kutafuta ufumbuzi ya yale yote ambayo yametukwaza katika kipindi chote cha mwaka.
Ninasema haya Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa sababu jana tu tumekula kiapo mimi na Wadudu. Hawa Wadudu ni jina, ni brandi. Mkoa huu nina kila aina ya vijana wenye vipaji mbalimbali na tumekubaliana kuitumia ofisi ya mkuu wa mkoa kusukuma maendeleo ya uchumi wao. Na wale vijana wanashangilia pale na walibeba zawadi nzuri kwa ajili ya kumpatia Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo kwa itifaki utatuelekeza tufanyeje, lakini tumekubaliana ya kwamba kwa sababu Mungu aliwapa nafasi ya kuwa katika mkoa huu, nao watasimama kulinda mkoa huu. Kwa hiyo usalama utalindwa na Wadudu, utalindwa na polisi, utalindwa na mgambo, utalindwa na viongozi wa dini na kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayechafua heshima ya jiji letu la Arusha.
Kwa upande wake mwingine, katibu mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA Henry Mkunda amesema mishahara ya wafanyakazi ina uhusiano wa karibu na mafao anayoyapata mfanyakazi pindi anapostaafu. Amesema njia pekee na ya uhakika ya kuondokana na changamoto ya mafao duni ni kuboresha viwango vya mishahara, huku akitoa ushauri kwa waajiri kutatua migogoro mahali pa kazi kwa weledi na kwa kufuata sheria. Kadhalika, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA Tumaini Nyamhokya amezungumzia suala la mfuko wa bima ya afya NHIF umekuwa na mabadiliko ya ghafla ya kitita ambacho watu wengi wamekutana na mabadiliko ya dawa kutokuwepo kwenye bima. Pamoja na mambo mengine, sherehe hizo zimenogeshwa na kikundi cha vijana maarufu kama Wadudu kupita na kutoa salamu kwa mgeni rasmi. Filipina Ndwata, Channel 10 Plus.
Naam, shukrani sana Filipina Ndwata kwa taarifa hiyo. Wakati maeneo mbalimbali hapa nchini yakiadhimisha siku ya wafanyakazi duniani, huko mkoani Lindi, baadhi ya wafanyakazi wa majumbani wameomba kuboreshewa mazingira ya kazi kwa kupewa stahiki zao, malipo pamoja na mikataba ya maandishi itakayosimamia haki zao na haki za waajiri wao.
Wafanyakazi hao wa majumbani wametoa ombi hilo wakati wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani ambayo kwa mkoa wa Lindi yamefanyika kwenye viwanja vya Likangala vilivyopo wilayani Ruangwa.
Hatupewi mishahara inayotustahili.
Mabosi wetu wamekuwa wakijipangia mishahara. Pia tunayo changamoto nyingine, mabosi wetu wengi wamekuwa wakitufanyia tu mikataba ya midomo, yani oral, bila kuwa na maandishi yoyote. Tungependa wazingatie mikataba ya maandishi kwa maana italinda haki zetu. Tungependa na sisi tupewe likizo tena zenye malipo.
Kwa upande wake, mratibu wa shirika la watu wanaojitolea ulimwenguni Bi Maria Shimba anaelezea suluhisho la utatuzi wa changamoto za wafanyakazi wa majumbani, huku mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wilaya ya Ruangwa Bakari Rashidi akizungumzia siku hii ya wafanyakazi duniani.
Tunaiomba serikali iweze kuridhia mkataba namba 189 ambapo ndani yake umeeleza haki za msingi za wafanyakazi wa majumbani pamoja na stahiki zao, ikiwa ni pamoja na haki za likizo, haki ya kupata mkataba wa ajira wa maandishi pamoja na stahiki zao zingine.
Sherehe za Mei Mosi zinatukumbusha harakati za wafanyakazi katika mapambano yao ya kudai haki, kupinga ukandamizaji, unyanyasaji, maslahi duni na kupigania mazingira na hali bora ya kazi mahali pa kazi dhidi ya waajiri.
Akizungumza na wafanyakazi pamoja na mamia ya wananchi mkoani hapa waliojitokeza kwenye maadhimisho hayo, mkuu wa mkoa wa Lindi Zainabu Telack amesema
Serikali itaendelea kusimamia haki za wafanyakazi, kuweka mazingira bora na salama ya kazi, kuboresha maslahi ya wafanyakazi, kupandisha vyeo na kuwaenzi watumishi wanaostaafu kazi. Niwaombe tuendelee kushirikiana na kushikamana katika uzalishaji na kukuza uchumi wa mkoa wetu.
Kutoka hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni Ernest Mbezi wa Channel 10.
Huko mkoani Iringa, jamii imeshauriwa kubadili mtazamo kuhusu wafanyakazi wa majumbani na kutambua ya kuwa kada hiyo ni muhimu kama ilivyo kwa kada nyingine, kwani kwa sasa ipo mitazamo hasi kwa baadhi ya watu ambapo kumekuwa chanzo cha manyanyaso na ukiukwaji wa haki za msingi za binadamu miongoni mwa wafanyakazi hao. Clement Sanga anaundana na habari hii.
Naam. Pembezoni mwa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi kwa mwaka 2024 mkoani Iringa, katibu wa CHODAWU mkoa wa Iringa Raphael Paul amesema ipo mitazamo hasi kwenye jamii kuhusiana na wafanyakazi wa majumbani ambayo mara kadhaa imewaweka wafanyakazi hao katika hatari kubwa ya manyanyaso na hata kushushiwa hadhi zao mbele ya jamii.
Kwa maana kwamba kutoa kauli kwa jamii ielewe kwamba hii ni siku ya wote, kwa maana iko haja ya kwamba wafanyakazi watolewe waje kusherehekea siku yao. Sasa kumekuwa na changamoto kwa waajiri kufikiri kwamba wafanyakazi wa majumbani wakipata fursa ya kupata mafunzo ambayo yanatolewa na VETA kwa sasa, basi watabadilika au hawatoweza kukaa katika sehemu zao za kazi.
Frola Semkonda ambaye ni mkufunzi wa masomo ya hoteli kutoka chuo cha VETA mkoani Iringa anasema serikali kupitia vyuo vya VETA imekuja na mtaala maalum kwa ajili ya kuwapa elimu zaidi wafanyakazi wa majumbani.
Vigezo au mahitaji ambayo wanayahitaji ni sambamba na kwenda kuwafundisha upishi, wataweza kujifunza usafi, maana pia kuna mtaalamu ambaye nitaweza kusaidiana naye ambaye ame specialize kwenye mambo ya housekeeping. Ina maana ndani ya housekeeping kuna idara ndani zipo ndani, kuna idara nyingi zipo ndani ya housekeeping.
Kazi tunafanya vizuri, na kingine tunahitaji sana msaada wa mshahara. Mshahara tunapewa mdogo sana, na kingine tunahitaji sana kupewa heshima.
Wafanyakazi wa majumbani inaweza ikatusaidia tukienda VETA, kama waajiri wetu wakaturuhusu kwenda VETA, inaweza kutusaidia kufanya kazi zetu vile inavyotakiwa, jinsi ya kuwalea watoto pamoja na wazee, alafu pia kupangilia muda wa kazi.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imewataka wafanyabiashara wa rejareja wa petroli nchini kuuza bei halali zilizoorodheshwa na EWURA katika maeneo yao. Taarifa ya EWURA imetolewa mara baada ya bei ya petroli kupanda kwa mwezi Mei, ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam petroli itauzwa kwa shilingi 3314 kwa lita kutoka 3257 kwa mwezi ulioisha. Diesel shilingi 3496 na mafuta ya taa yatauzwa kwa shilingi 2000 840. EWURA imesema mabadiliko hayo yamechangiwa na kubadilika kwa viwango cha kubadilishia fedha za kigeni na kuendelea kutumia euro kulipia mafuta yaliyoagizwa. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imesema kwa mwezi Mei mabadiliko ya bei za mafuta yamechangiwa na ongezeko la bei za mafuta yaliyosafishwa katika soko la dunia FOB kwa wastani wa asilimia 3.90 kwa mafuta ya petrol na kupungua kwa wastani wa asilimia 1.31 kwa mafuta ya diesel. Kadhalika, kupungua kwa gharama za uagizaji mafuta kwa wastani wa asilimia 7.21 kwa petroli na kwa wastani wa asilimia 2.15 kwa diesel kwa bandari ya Dar es Salaam, huku wastani wa asilimia 10.14 kwa petroli na wastani wa asilimia 23.18 kwa diesel kwa bandari ya Tanga na wastani wa asilimia 5.32 kwa mafuta petroli na diesel kwa bandari ya Mtwara. Bodaboda wa kata Dutwa wilaya Bariadi mkoa Simiyu wameendelea kupewa elimu kuhusu usalama wa kazi yao na abiria, hasa kuepuka na uhalifu. Polisi Inspekta Sanatus maarufu kama Afande wa Kipaza Sauti katika kata hiyo sasa amewafikia bodaboda na kuwataka waendelee kupendana, kutoa ushirikiano katika kuzuia uhalifu pamoja na kuchukua tahadhari wakati wa shughuli zao za usafirishaji.
Polisi jamii, salama, maendeleo yetu. Ndugu zangu, habari za mchana. Bodaboda safi, bodaboda safi. Sasa ndugu zangu, nimewaita hapa kuwakumbusha kitu kimoja. Tuendelee kupeana ushirikiano kama tulivyo, tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha eneo letu linakuwa salama kwa kutoa taarifa zinazohusiana na wahalifu pamoja na wahalifu. Kwa hiyo tuendelee kuwa makini kwa kuchukua tahadhari kwa sisi wenyewe. Inapofika usiku, mtu anayembeba wakati mwingine tu tunatilia mashaka. Usibebe mtu imadi fanyaje, umebeba. Usiwe na tamaa za kuchukua pesa nyingi ili uweze kumchukua abiria. Mwisho wa siku utamchukua abiria mwingine, wa abiria ni mbovu kabisa, ataenda kule mbele atakuteka na anaweza kuchukua hata pikipiki yako. Kwa mwisho wa siku unaweza kupata madhara kuchukua abiria uliyemchukua kwa tamaa. Kwa hiyo muache tamaa, mpendane. Kama ni usiku basi mchukuane hata bodaboda wawili, msindikizane. Kuna abiria anakuja umfahamu, basi wazee muoji. Kuna abiria wengine anakuja hapa anakwambia yeye anataka kubebwa na pikipiki ambayo yeye ni mpya.
Mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali amehimiza vijana kuitumia mitandao ya kijamii kujitafutia maendeleo ya kwao wenyewe na jamii inayowazunguka na sio vinginevyo. Hayo amesema katika kikosi cha 821 Bulombora JKT mkoani hapo wakati alipokuwa akifunga mafunzo ya awali ya vijana katika operesheni miaka 60.
Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, vijana wengi wamekuwa hawana elimu ya kutosha juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Hivyo basi kutazama mambo ambayo ni kinyume kabisa na tamaduni zetu za Kiafrika. Ninawaomba sana msiingie huko kwenye mitego isiyo yenu. Hakikisheni mnalinda taifa lenu.
Maana ya Jeshi la Kujenga Taifa ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia wito wa kulihudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika. Hivyo, kwa kutumia mafunzo walioyapata, vijana wanatakiwa kutekeleza wazo hilo kwa vitendo.
Vijana hawa wamefanya mafunzo yao hapa kikosini kwa hali na juhudi kubwa, na walikuwa wepesi kushika kila somo walilofundishwa, iwe kwa nadharia au vitendo. Hadi leo hii wanapohitimu, wameweza kupata ujuzi wa aina mbalimbali ikiwemo kwata, kwaya, ngoma, kufunga na kufungua silaha.
Kiukweli JKT imetufunza mambo mengi, tumepata vitu vingi sana ambavyo hata nyumbani hatukuvipata. Tumejifunza uvumilivu, ukakamavu, hivyo kwa hiyo nashauri hata vijana wengine ambao wako huko mtaani, JKT ni chombo kizuri.
Nina furaha sana kuhitimu leo kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana. Nimekuwa mkakamavu. Yaani hata nikitoka hapa leo sitegemei sana kuajiriwa na JKT kwa sababu naweza nikatoka hapa nikajiajiri mwenyewe mtaani.
Kabla sijafika hapa Bulombora jeshini, maneno mengi yalikuwa yanasikika huko mtaani kwamba wasichana wakienda jeshini wananyanyaswa, wanabakwa, sijui yani mambo mengi na mateso. Lakini baada ya kufika hapa jeshini nikaona vitu viwili tofauti.
Hospitali ya maalum ya taifa ya magonjwa ambukiza Kibong'oto imefanikiwa kupunguza wagonjwa na vifo vitokanavyo na kifua kikuu na kifua kikuu sugu baada ya serikali kupitia Wizara ya Afya kununua vifaa vya utafiti na kupeleka wataalam bingwa, huku wagonjwa wakitibiwa bure.
Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa kipaumbele sana katika matibabu ya kifua kikuu, kwa maana wananchi wanatibiwa bila malipo. Hili ni mojawapo ya fanikio kwamba huduma hizi wananchi wanazifikia kwa urahisi. Lakini la pili, tumeendelea pia kuwapatia wananchi huduma za vipimo, hususani wale wenye kifua kikuu sugu, ambapo kwa nchi ya Tanzania tunawapatia vipimo bure na serikali tumekuwa tukiwalipia, na malipo yote yanatoka katika hospitali hii ya Kibong'oto.
Moja kati ya matibabu ambayo walikuwa wanayapata yalikuwa tu ni matumizi ya sindano kwa muda wa miezi 6, lakini kupitia tafiti ambazo zimefanyika katika hospitali ya magonjwa ambukizi kuwezesha kuondolewa kwa adha hii kuu ambayo wagonjwa wetu walikuwa wanaipata. Fanikio la tatu ni kwamba hospitali yetu ya magonjwa ya maambukizi Kibong'oto imechaguliwa kusimamia tafiti za ugunduzi wa dawa mpya za kupunguza matibabu ya kifua kikuu kutoka miezi 6 hadi 4 au chini ya hapo, kwa kusimamia nchi zingine tatu mbali na Tanzania.
Sasa sisi hapa tutakuwa na uwezo wa kupokea vipimo kama hivyo, na sasa tunatoa majibu hapa na kutoa mwelekeo wa matibabu kwa maeneo huko huko mgonjwa alipo. Kwa hivyo usumbufu wa mgonjwa tena kuja hapa hautakuwepo.
Kwa mantiki hiyo, tukiweka mtambo wetu wa kuzalisha hewa tiba ya oksijeni, hatutaweza tena kununua oksijeni, tutazalisha wenyewe. Lazima tutaokoa fedha nyingi. Kwa hiyo unaweza ukatoka kutoka milioni 500 unajikuta kwa mwaka unatumia labda milioni 100 tu.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Naam, na taarifa hiyo ndiyo inatamatisha habari za kitaifa. Basi na moja kwa moja tujiunge na Filipina Ndwata katika upande wa habari za kimataifa.